Shule ya Jumapili kwa watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe tuombe kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi kingine. Asante Mungu wetu mwaminifu, asante umekuwa nasi katika kipindi cha mwanzo, tena tunaingia katika kipindi kingine cha kujifunza shule ya Jumapili kwa watu wazima. Tunakualika Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, fundishe jinsi upendavyo, ili tuwe waelekevu katika yale Mungu unapenda tuelekee. Baba, ninasema asante. Bariki Bwana watu wako, nipe wepesi wa kuweza kuelewa na kusema lile Mungu unapenda niweze kusema. Wape wepesi wa kuweza kuelewa, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha kwenye kipindi chetu cha shule ya Jumapili. Somo letu la juma letu la 8, somo letu linasema hivi: ujio wa roho ya mpinga Kristo. Ujio wa roho ya mpinga Kristo. Leo tutajifunza hilo, ujio wa roho ya mpinga Kristo. Tunaenda kwenye kweli kuu, roho ya mpinga Kristo kuja kwa ajili ya kupinga na kupotosha kweli ya Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu kwa wana wa Mungu. Hiyo ni kweli kuu. Maandiko ya somo tutayapata katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 19. Alafu tutaruka mstari wa 22 mpaka wa 26. Mstari wa kukumbukwa unakutwa katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19. Tunaenda kwenye mambo makuu ya somo. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako. Jambo la kwanza hilo ambalo tunapata katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Kipengele cha pili kinasema hivi: walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, ambayo tunapata katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19. Alafu tutakuja kwenye swali la kujadiliana. Kwa hiyo ninakukaribisha mwana wa Mungu katika kipindi chetu kizuri cha kujifunza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha kuomba, tunaendelea. Amen. Mtieni moyo. Sema amen, itika amen. Yaani unaponyamaza kimya naona kama anafundisha nini? Viti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo yote mchungaji huwa anatufundisha ni nini? Maadili ya mtu wa Mungu kanisani. Ina maana mtu anaposimama akisema Bwana asifiwe, basi itika. Unaponyamaza kimya anaona kama vile hajaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na mimi nitajitahidi kuzipunguza, kama ziko nyingi basi zitapungua. Haleluya.
Amen.
Amen. Ujio wa roho ya mpinga Kristo, yani antikristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye kweli kuu. Roho ya mpinga Kristo kuja kwa ajili ya kupinga na kupotosha kweli ya Kristo mwana wa Mungu kwa wana wa Mungu. Yaani sababu ya kuja hii roho ya mpinga Kristo yenyewe inakuja kupotosha na kupinga ile kweli kuu ya Yesu Kristo kwa wana wa Mungu. Inakuja kupinga yaani ukweli kuhusu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tunayapata katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 19. Naomba twende tusome ili twende pamoja.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile Kuwako. Kwa sababu hiyo najua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari wa 19. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta.
Hapana, unaruka unasoma 22 mpaka
Mstari wa 22. Ni nani aliye muongo ila anasema ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkirie Mwana naye Baba pia. Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Mpaka ngapi?
26.
26. 25. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari ya watu wale wanaotaka kuwapoteza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende kwenye utangulizi. Roho ya mpinga Kristo ni roho ya shetani inayokuja kwa kuwa kinyume na Kristo na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mpinga Kristo yani inakuja kuwa kinyume na Kristo, inakuja kwa ajili ya kuwapotosha wana wa Mungu kuhusu Kristo au kuhusu kweli kuhusu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuwa roho ya mpinga Kristo iko kinyume na kanisa lake Mungu, kupinga, kuzuia, kukengeusha, kupotosha, kukataza kazi ya ufunuo wa Yesu Kristo. Yaani ndiyo kazi yake roho ya mpinga Kristo. Yenyewe inakuja, kazi yake kubwa inapotosha, inakengeusha, inazuia. Unaweza ukajiuliza inazuiaje? Inaweza ikawa inazuia, kwa mfano watu wanataka kumwabudu Mungu wao, yenyewe inazuia watu wasiweze kumwabudu Mungu vile ipasavyo. Umeona? Yaani inazuia uwepo wa Mungu. Watu wanataka kuponywa. Kwa hiyo inazuia, roho ya mpinga Kristo inazuia. Ina maana inaweza ikazuia watu wasiweze kuamini kama uponyaji upo, kuwa Yesu anaweza akaponya. Kwa hiyo inazuia, inapotosha. Yaani inapotosha watu wasiweze kuelewa vizuri. Yaani inamfanya mtu anakaa mahali pale ambapo hawezi kuelewa Yesu ni ana nguvu ya namna gani kwake, kuwa Yesu anaweza kumpa vitu gani. Akimuomba Yesu au akimuomba Mungu anaweza kupata. Kwa hiyo inaweza kumweka mtu akawa katikati, yani haelewi. Mnamuona mtu yupo lakini haelewi ni nini haki yake kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo tunaona roho ya mpinga Kristo katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale limemtaja mpinga Kristo kwa jina la Beliali au Baladhuli. Katika Agano la Kale limemtaja kwa jina hilo la Baladhuli. Yaani roho ya mpinga Kristo katika Agano la Kale ilikuwa inampinga Mungu, inapinga yale ambayo Mungu anafanya, inapinga hata mpaka kufika wakati manabii walikuwa wakitoa unabii, yenyewe inapinga wakati ule wa Agano la Kale. Lakini wakati wa Agano Jipya tunaona roho ya mpinga Kristo inafunuliwa Inafunuliwa na mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Inafunuliwa kuwa roho ya ukengeufu. Yaani mtu anaweza akawepo hapa lakini ndani yake akawa na ukengeufu. Ndio hii ambayo nimetangulia kutaja mbele kuwa roho ya mpinga Kristo inamfanya mtu anakuwa amekengeuka, yuko kanisani lakini ndani yake anakuwa haamini hata yale mambo yaliyo ya Mungu. Yupo tu haamini, yani hawezi hata kuzipata zile haki zake kikamilifu zile ambazo Mungu amemwahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuwepo lakini ndani yake kuna roho ya ukengeufu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya linamfunua uhalisia wa kuja kwa uwepo kwa mpinga Kristo. Mtume Paulo anasema mpinga Kristo atafunuliwa kwa roho ya ukengeufu, yule mpingamizi ajiinuaye na nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Yeye ataka kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hii ni roho ya mpinga Kristo. Roho ya mpinga, ina maana wakati huu roho ya mpinga Kristo inatenda kazi kwa siri. Ipo inatenda kazi kwa siri ndani ya nyumba ya Mungu. Huku tumesoma Mwanzo kuwa ipo mpaka sasa inatenda kazi kwa siri, inazuia, inafanya watu wanakuwa wakengeufu, inapotosha ukweli kuhusu nani? Kristo kwa wakati huu. Kwa wakati ule wa Agano la Kale, roho ya mpinga Kristo ilikuwepo, yenyewe ilikuwa inazuia ukweli, yani ilikuwa inapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaona wakati wa kina Daniel tumehubiriwa kwenye kipindi cha kwanza, wakina Daniel walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini yule mfalme anayapinga Kristo kwa Agano la Kale. Lakini kwa Agano Jipya tunaona inaleta ukengeufu ndani ya kanisa. Inaleta kwenye kanisa la Mungu, inaleta ukengeufu. Inaletaje ukengeufu? Ina maana inafanya mtu hawezi kuamini ile kweli kuhusu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Yohana anamtaja mpinga Kristo kama mnyama atokaye baharini. Huyo huja akitaka ibada aabudiwe kama Mungu na kuongoza waumini wake kutiwa chapa ya 66. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 mpaka 18. Naomba tusome mistari michache maana muda wetu umeenda. Ufunuo sura ya 13. Ufunuo 13 mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama. Wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuwa hapa Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo anamfunua kama mnyama. Umeona? Hiyo yote ni roho ya mpinga Kristo. Yaani Yohana alionyeshwa anamfunua kama mnyama. Mpinga Kristo mwenyewe bado hajaja, ila roho yake inatenda kazi mpaka sasa. Wakati ule wa Agano la Kale. Wakati huu wa Agano Jipya ni kuna roho ya ukengeufu ambayo iko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 8, naomba tufungue Wathesalonike wa pili tuangalie roho Tenda kazi kwa wakati huu. Thesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 8. Msomaji wangu naomba soma.
Maana Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 mpaka ule wa 8 anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuwa roho ya mpinga Kristo kwa wakati huu, Biblia imesema hivi, hii ni agano jipya, kuwa roho ya mpinga Kristo wakati huu ipo inatenda kazi kwa siri. Kwa nini inatenda kazi kwa siri? Kwa sababu kanisa bado halijaondolewa. Umeona? Inatenda kazi kwa siri. Lakini inatenda kazi kwa siri, utaiona roho ya mpinga Kristo kwa sasa jinsi watu wanavyokuwa wakengeufu. Ina maana hatuwezi tukasema wakengeufu wale wale wa nje, hatuwezi tukawasema, tunasema ndani ya kanisa la Mungu. Tunasema ndani ya kanisa la Mungu. Ndani ya kanisa la Mungu kuna vitu vingi, ukianza kuangalia vitu vingi vinaendelea ndani ya kanisa la Mungu. Watu kuwa na mambo ambayo unaona kabisa hayana Mungu ndani yake, hiyo ni roho ya ukengeufu. Hapa kwenye kitabu cha mwalimu tumeona kuwa ameelekeza zile roho za ukengeufu ndani ya kanisa la Mungu, kuwa roho ya uzinzi kwa siri, roho ya uongo ni ukengeufu. Kwa sababu mtu akiwa na Yesu ndani, hivyo vitu hawezi akavifanya, atavitenda kwa siri. Anakuja kanisani, lakini kuna ndani yake kuna vitu vya siri. Unaona mwalimu au Biblia imesema hivi, roho ya uasi inatenda kazi kwa siri ndani ya kanisa. Ina maana haviko wazi. Unaona, viko kwa siri ndani ya watu au ndani ya kanisa, viko kwa siri. Kuna wakati ambapo vitafunuliwa, vitakuwa wazi, lakini bado havijafunuliwa bado. Kwa nini havijafunuliwa bado? Kwa sababu yupo azuiaye ili visiweze kufunuliwa au visiweze kuwa wazi. Yupo anayezuia. Bwana Yesu asifiwe. Anayezuia ni nani? Anayezuia ni kanisa, kwa sababu bado kanisa lipo, lina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu bado yupo ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndiyo anayezuia ile roho ya mpinga Kristo isiwe wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kwenye mambo makuu ya somo. Mambo makuu ya somo. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Jambo la kwanza, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwenye kipengele cha kwanza. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Tutasoma katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Yose chap.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Amen.
Amen. Taenda kwenye kitabu chetu. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Tusoma katika ile Thesalonike tuliosoma ya kwanza, Thesalonike wa pili, roho ya mpinga Kristo hivi sasa inaendelea kutenda kazi kwa siri katika wana wa uasi. Inatenda kazi. Wachungaji wa uongo wapo, waimbaji wa uongo wapo, wainjilisti wa uongo wapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kuwa roho ya mpinga Kristo Hayupo huko nje, bali yupo ndani ya nini? Ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, manabii wa uongo hawapo? Wachungaji wa uongo hawapo? Wapo. Ili kutatanisha, kumfanya yule mwana wa Mungu ambaye amekusudiwa kwenda mbinguni asiweze kuelewa kuwa yupo kwenye wakati upi. Umeona? Kwa sababu leo ukianza kuangalia, yani ni kila mahali wapo wachungaji, wapo wa uongo. Kuna mchungaji mmoja yupo anakuja hapa kwetu mnadani, yani anahubiri, akishahubiri na anakuja masaa ya jioni, anahubiri, akishahubiri anaanza kutembeza nini mfuko wake, waweke sadaka, wanaweka sadaka, wanaweka sadaka. Sasa wanapoweka sadaka, anaenda mpaka kwa walevi waweke sadaka. Jamani, hivi ni kweli tunaweza tukafanya hicho kitu? Si roho huyo, si mchungaji wa uongo huyo? Anaenda kwa walevi na wenyewe watoe sadaka. Mungu akubariki. Huyo mlevi anayetoa sadaka, Mungu anambariki. Mungu yupi unayejua Biblia ya kweli? Mungu yupi ambaye anaweza akambariki mtu huyu? Umeona? Tena unaenda kumtia moyo, unamfuata kule kule, unaenda kumtia moyo kwenye uovu wake, unaenda kumtia moyo. Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Yaani ukiangalia hivi, roho ya mpinga Kristo kwa wachungaji ipo, kwa wainjilisti ipo, yaani imezagaa kila mahali kwenye kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufanya kuzuia wale waliokusudiwa, wana wa Mungu waliokusudiwa wasiweze, yani wasiweze, waanze kuhangaika, wakakimbia huku, wanaona huyu kama yuko sahihi, wakakimbia huku, huyu yuko sahihi. Lakini kitu kikubwa ambacho hapa tumetahadharishwa, angalieni, simameni, mjue kuwa hawa sio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walio wa Mungu wanajua, wanasoma kila siku Biblia, wanajifunza maneno ya Mungu, wanaona hawa sio. Bwana Yesu asifiwe. Nitakutolea ushuhuda wa mtu mmoja, mama mmoja tulikuwa naye mahali. Baadaye akagafilika akaondoka, akaenda huko. Wakati ameenda, mimi nilipokutana naye kwa ananiambia mimi nimeona nitoke hapa niende kule. Mimi nilichomwambia, kwa sababu tayari amefika hatua anawaamini wale, nikamwambia ndugu yangu, mimi kwa wakati huu siwezi kuongea kitu chochote kuhusu wewe. Ina maana hata hawa wa roho ya mpinga Kristo wamesema inatenda kazi kwa nini? Kwa siri. Sio rahisi mtu mara moja ukaenda ukaelewa kuwa huyu ni ana roho ya mpinga Kristo. Sio rahisi kuelewa kwa haraka. Ila utakuja kuelewa baadaye, utaanza kuona ni vipi anakwenda sawa na neno la Mungu yeye mwenyewe. Vipi anatenda sawa na neno la Mungu, itajifunua. Mimi nimwambie kwa sasa siwezi kuongea kitu juu ya hili jambo ulipotoka hapa. Nenda. Lakini utakaa kule, kuna wakati utafika, kama una Mungu wa kweli, kuna wakati utafika utaelewa kuwa mahali hapa nilipo sio, si ndio? Mahali hapa nilipo nimepotea. Basi kama hilo kanisa au hilo eneo lina milango mingi, chomoka, pita mlango hata kwa mbele kwa mchungaji, wewe pita, ondoka, kimbia. Na ndicho alichofanya yule mama. Nimwambia siwezi kusema kwa sababu sasa hivi ameshavamiwa, yuko huko. Na nikimwambia hawezi kunielewa, ila mtu aliye wa Mungu anaelewa. Akienda kule mara moja anaelewa, hapa sio, ninaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kuwa roho ya mpinga Kristo iko inatenda kazi. Inatendaje kazi? Inawatumia hata hawa tunaowaamini kupotosha na kuzuia. Hiyo ni moja. Ya pili, roho ya mpinga Kristo inatenda kazi katika uongo. Maana Ibilisi ni mwana na baba wa uongo. Yesu Kristo anaifunua roho ya mpinga Kristo kwa wana wa kuasi wa kizazi hiki. Tujue kuwa mpinga Kristo mwenyewe bado hajaja. Hajaja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye hii roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa. Kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza inatenda kazi kwa mitume, manabii, wachungaji, inatenda kazi. Kipengele cha pili kinasema hivi, roho ya mpinga Kristo ni ya uongo. Kwa hiyo inatenda kazi mpaka sasa. Ni roho ya uongo kwa sababu shetani mwenyewe ni baba wa uongo. Kwa hiyo haisemi ukweli. Roho ya mpinga Kristo haisemi ukweli kuhusu nani? Kuhusu Kristo. Haisemi ukweli kuhusu imani ulionayo. Yenyewe imani ilionayo inasema ukweli. Inaposema ile kweli, yenyewe inaenda inapinga. Ndio maana inaitwa roho ya mpinga Kristo. Inapinga kweli kuhusu nani? Kuhusu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatenda kazi hata sasa, lakini mpinga Kristo yeye mwenyewe bado hajaja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye kipengele cha pili. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 19. Naomba tusome.
Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 19. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Amen. Mfano wa Yesu juu ya ngano na magugu ni halisi kwa watu hawa waliotoka kwetu, lakini hakika hawakuwa wa kwetu. Hawa ni mfano wa magugu ndani ya kanisa, watu ambao hawana haja na Yesu wala Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hili neno la kusema walikuwa kwetu, wakatoka kwetu. Wangekuwa wa kwetu, wangekaa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwalimu anasema hivi, ni mfano wa ngano na magugu ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Wapo kanisani, tunakaa nao, wapo, lakini hawana haja ya nani? Ya Yesu wala nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wapo tu kanisani. Kwa hiyo inafika mwisho watatoka. Ndio maana hili neno watatoka. Tulikaa nao lakini walikuwa sio wa kwetu, walikuwa sio wenzetu ambao tunaenda nao mbinguni, walikuwa nayo hiyo roho ya mpinga Kristo, wapo. Ndio maana mwanzo Biblia inasema hivi, roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa. Ina maana ndani ya kanisa wapo. Yaani anakuwa mtu haeleweki, yuko ndani ya nini? Ya kanisa. Je, tuko pamoja? Haieleweki. Tukienda ibadani na yeye yupo, lakini ndani yake ile kweli ya Mungu haimo. Hatujawaona watu kama hao? Wapo. Wapo. Kwa hiyo itafika mwisho wataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ametoa mfano wa nini? Wa ngano na magugu. Ngano na magugu, ukiwa shambani, ngano na magugu wakati mwingine yapo unaweza usigundue haraka kuwa hili ni gugu, huwezi kugundua haraka. Na lenyewe linakuwa hivyo hivyo, linaenda hivyo hivyo. Kama ni kuimba ataimba, kama ni sadaka atatoa, hivyo hivyo. Kumbe ni nini? Ni gugu. Hana mpango na nani? Na Yesu na nguvu yake. Itafika wakati atatoka, kwa sababu hawezi kuendelea kuvumilia mpaka mwisho. Ndani yake kuna roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo mpaka sasa ipo kazini, inatenda kazi, lakini haiko wazi kwa sababu bado yule anayezuia yupo. Yaani kanisa la Mungu bado lipo. Kwa hiyo kanisa la Mungu linazuia ili isiwe wazi. Itakuja iwe wazi wakati ule kanisa la Mungu litakapokuwa limeondoka. Kanisa la Mungu likiondoka, likinyakuliwa, ile roho ya mpinga Kristo ndio inafunuka kabisa, inakuwa wazi. Na mpinga Kristo atashuka, atakuwa kama mtu wa kawaida kabisa. Hapa mwalimu anaelezea kuwa atakuwa mtu wa kawaida kabisa ambaye baada ya kanisa la Mungu kuondoka, Limeshanyakuliwa, atashuka kutawala miaka 7. Miaka 3.5 itakuwa ya amani. Ina maana atawaletea amani, kuwa mimi sasa msipate shida, kuna amani, kila kitu kipo vizuri, kuna amani. Atawatuliza watu, watu watatulia, wataona huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye ameleta amani, huyu ndiye, huyu ndiye. Lakini itakapoisha ile miaka 3.5, tayari atawageuka hawa watu. Huku juu tumesoma, wakati sasa amewageuka, ndipo hapo ambapo watakwenda kugongwa ile 666, maana atataka kuabudiwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo iko inatenda kazi kwa siri, ipo inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwalimu anasema hivi, hawaokoki, hawabadiliki, hawana imani, hawawezi kuacha dhambi, wanazini kwa siri, hawatoi mafungu ya 10. Kumbe hata kutoa fungu la 10 ni roho ya mpinga nani? Kristo. Hawaokoki. Ina maana neno, yani wao hawaendi na neno, yani wao kila neno likihubiriwa wao wanabeza. Unaona? Kubeza kule, kubeza kwake ni kule ambapo huwezi kwenda na neno, si umebeza neno. Mchungaji akihubiri, jamani tuache dhambi, acheni dhambi. Yeye ndani mwake kama hajalitendea lile neno la kusema acha dhambi, huyu si amebeza? Sasa huyo ni nani? Ana roho ya mpinga Kristo. Ina maana hiyo roho ya mpinga Kristo inatenda kazi kwake. Unaona? Mwalimu amesema hivi, hawaokoki. Mfano anaotoaga mchungaji, anatoa mara kwa mara ule mfano anatoaga mchungaji, anasema mama mmoja kanisa moja huko, wakati wameomba naye akaomba akalia we, sijui kulikuwa na mchungaji mgeni ambaye alifika kwenye hilo kanisa, wakalia we. Sasa wakati amelia sana yule mama, wanamuuliza, mama, mbona umelia sana? Wewe ni nini kilichokuliza? Yaani mimi nilimkumbuka sana beberu wangu alikufa. Nilipoona zile ndevu za mchungaji nikakumbuka beberu wangu. Sasa wewe wazi, watu wanalia, wamebarikiwa na mwenye kutubu, kakutana na Mungu kupitia lile neno, kakutana na Mungu kupitia lile neno. Yeye anamwangalia mchungaji zile ndevu, kakumbuka beberu lake lilofanya nini? Lilokufa. Sasa niambie, mchungaji huwa anatoa huu mfano mara kwa mara, huwa anatoa huu mfano. Sasa niambie, ndani yake kuna nini? Roho ya mpinga Kristo. Haokoki wala habadilishwi. Waliobadilishwa na neno waliinua mikono wakasema, haleluya, Bwana umefanya nini? Umeniona. Haleluya, ninaomba Mungu mimi nitembee na hili neno. Lakini yeye anasema nini? Ndevu, kakumbuka nani? Beberu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kumjua mtu mwenye roho ya mpinga Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kwenye hitimisho. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, wabaki kwa kuwaka tamaa na kudumu katika kuzini tu nje ya ndoa. Roho Mtakatifu anafunua wazi kabisa kwa ajili ya uwepo wa siri kwa uasi ambao nyakati za mwisho utafanya kazi kubwa kwa kuwafanya watu wengi kuiacha imani ya kweli na kugeukia uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona kuwa Biblia inasema wazi wazi, au Roho Mtakatifu anasema wazi wazi kuwa roho ya mpinga Kristo iko inatenda kazi mpaka sasa. Kuna watu tutakuwa nao kanisani, Wataondoka wakigeukia mafundisho ya nini? Ya uongo. Na wale wanaofundisha mafundisho ya uongo, wahali wakijua kuwa hichi wanachofanya ni wanapotosha wazi kabisa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa la Mungu lililo hai au mtu mmoja mmoja aliye hai ajikague kupitia hili kuwa roho ya mpinga Kristo iko wazi, yaani inatenda kazi kwa siri kwa watu. Asubuhi ya leo tumejifunza, tumefunua dalili zake, zipo kwa watu gani na zipo kwa watu gani? Zipo kwa wachungaji, zipo kwa wainjilisti, zipo kwa mitume, zipo kwa manabii, zipo kwa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata waimbaji nao pia wanatumiwa, hawasimami katika kile anachokiimba. Anaimba mdomoni, lakini ndani mwake sicho anachokiishi. Umeona? Hiyo ni roho ya nani? Ya mpinga Kristo. Anaimba tu mradi amefunua ili ni neno la Mungu anaimba, lakini sicho anachokiishi. Anapotosha watu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kwingine kipo kanisani kinafanya watu wengine wapo ndani kanisani, kinafanya watu wengine watakuja, wataondoka, watajitenga na imani hii ya kweli, kwa sababu watasikiliza mafundisho ya uongo ambayo yatatoka kwa wale wachungaji ambao wamekwisha kukengeuka, wamekwisha kuwa na hii roho ya mpinga Kristo. Watawasikiliza, kitakachotokea watatoka kwenye imani. Ndio tunakuta kwenye ile Yohana wa kwanza ile alisema walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, wakaondoka. Umeona? Wao wanaweza wakawepo humu ndani, lakini wanasema hivi, wakiwa na hiyo roho hawaokoki wala hawabadiliki na neno. Neno litahubiriwa, lakini hakuna kitu ambacho kinakwenda kumbadilisha. Yeye yuko vile vile. Watu wanatoka hatua au utukufu kwenda utukufu. Huyu mwenye roho ya mpinga Kristo, yeye yuko pale pale siku zote. Tena kuna mfano mmoja mchungaji alishawahi kutoa mahali hapa, anasema mtu mmoja alikuwa na hiyo roho, kila akihubiriwa yeye hasikii. Baadaye kilichokuja kutokea, yule mchungaji wake alimbeba, mpendwa, yeye twende, akambeba kwenye basikeli, huyo akaenda naye akafika kwenye kanisa la watu ambao hawajaokoka, akamshusha, akaambia hapa ndo unatakiwa ufanye nini? Usali. Sio mahali hapa ambapo unasali, hapa unapoteza muda. Kwa hiyo hapa endelea sali, hapa ndo mahali pako pa kusali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo isifikie wakati mpaka ikatokea kitu kama hicho. Tuanze kujikagua, tusimame katika kweli ya Mungu na tutambue ya kuwa roho ya mpinga Kristo inatenda kazi. Ukiona kama hiyo roho inakuja au unaisikia ndani mwako, tubu wakati bado upo. Tubu wakati bado upo. Neema bado ipo. Tutubu ili tuweze kusikia maneno ya Mungu na yaweze kutubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba tuende kwenye
Yapo tuliojifunza siku ya leo, tunataka tuwashirikishe wazazi. Watoto tuwasalimie wazazi.
Bwana Yesu asifiwe wazazi.
Haya, tuambie wazazi kichwa cha somo kinasemaje? Nataka mkono mmoja mmoja. Timotheo.
Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na sisi.
Roho Mtakatifu anavyozungumza na sisi. Maandiko ya somo. Tumejifunza kitabu gani? Shadrach.
Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8.
Asante sana. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Roho Mtakatifu ni nini? Ni kitu gani hiki? Roho Mtakatifu ni nini?
Ni Mungu katika mtatu mtakatifu.
Ni Mungu katika nafsi tatu mtakatifu. Tunawezaje kuwa wana wa Mungu? Tunawezaje kuwa wana wa Mungu?
Kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Ili tuwe wana wa Mungu lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ehe. Njia gani Roho Mtakatifu anazitumia kuzungumza na sisi? Zipo nyingi, lakini tumejifunza tatu watoto, si ndio? Njia ya kwanza,
Anazungumza nasi ndani yetu.
anazungumza na sisi ndani yetu. Njia ya pili,
Anazungumza kwa maono.
anazungumza na sisi kwa maono, kwa ndoto. Njia ya mwisho tumejifunza,
Kwa huzuni.
anazungumza nasi kwa huzuni. Hata Yesu wakati anakaribia kwenda kusulubiwa alizungumza Roho Mtakatifu kwa huzuni, alisikia huzuni kiasi cha kufa. Haya ndio tulijifunza siku ya leo, na Mungu awabariki.
Basi tumefika mwisho, tuinamishe vichwa vyetu tuweze kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, asante kwa ajili ya neema yako hata kuweza kujifunza neno lako. Asante Bwana kwa yale ambayo umeyafunua asubuhi ya leo, nayo yamekuwa yetu. Endelea kutujenga na kutusaidia ili tuweze kutambua yale ambayo Bwana adui anaandaa juu yetu. Asante Mtakatifu, tunajikabidhi kwako, ni katika jina la Yesu, amen.